Mimi kama Uchebe Yanga ninasema hawajamaliza mwaka kwa kuwa kileleni. Sawa, wamemaliza mwaka kwa kuwa utofauti wa pointi moja na mme wao. Wamemaliza mwaka kwa kuwa na tofauti ya pointi moja na mme wao. Hicho kipato ni cha muda. Tunajua misimu ya sikukuu lazima umpe mwanamke ajidai, apendeze, aonekane, ajidai popote anapoenda. Lakini mwisho wa siku anayetoa matumizi anaeleweka. Naomba niseme leo, naomba niseme hapa tunaenda kwanza kumuua mtu, tunaenda kumchinja mtu.
Ndio
Huu ni uwanja wa machinjio, tunaenda kuchinja mtu si chini ya goli 7.
leo hiyo.
Leo tunaenda kuchinja mtu si chini ya goli 7. Na tukishampiga mtu chini ya zaidi ya goli 7, tunasema sasa tunaanza kuitafuta hiyo pointi moja. Tunaanza kuitafuta hiyo pointi moja na tunaendelea kutoa maelekezo. Waandishi wa habari tunaomba muwapelekee kwamba sisi tunasema aendelee kutunza hiyo bikra, aendelee kutunza hiyo bikra mpaka pindi ninapofika mme wake niweze kuitoa hiyo bikra. Mimi sijazoea kula vitu ambavyo vimeshatumika na watu wengine. Mimi sili kibudu.
Sawa bwana, katika mchezo wa leo mnaenda kucheza na Fountain Gate. Jana tumewasikia basi ya mchezaji wao Mtenje Albano akitamba kwamba leo wanakuja kama mazoezini tu kucheza na nyinyi, watawapiga tu.
Mimi nafikiri yule dogo, huo mtende huo uliokwisha umezungumza kwamba unakuja kufanya mazoezi. Hatukatai, jana ilikuwa ni siku yao ya mazoezi. Inawezekana alikuwa anazungumzia kwa jana, ila kama anajua moto wa Yanga hawezi akazungumza hivyo. Yule namfananisha na mchezaji mmoja wa Kongo, Patiendi, mwenye ugonjwa wa akili yule. Mnamfahamu vizuri, waandishi wa habari nyinyi, watu wa michezo. Patiendi na huyo Mtende wanaweza kafanana. Sasa inawezekana ndoto yake inamtuma kwamba azungumze hivyo. Yeye kasajiliwa kwenye klabu kuja kuonyesha uwezo wa miguu yake, hajaja kuonyesha uwezo wa kuongea. Kuna msemaji wa klabu yao. Sasa tunamweleza salamu tunayompa sisi kama wanayanga, mabingwa na waasisi wa soka katika hii ardhi ya Tanzania na Afrika pia, kwamba tunaenda kuzunguka Mtende kuanzia watu 7.
Ndio.
Tunaenda kuzunguka Mtende kuanzia watu 7. Leo si chini ya goli 7. Huu Mtende leo utakutana nao goli 7.
Ngapi?
Nisipopiga hii 7, nisipopiga 7, naomba mashabiki wa Mtende, mashabiki wa Makolo wanaponiona waninyofoe meno, waninyofoe meno yangu, nibaki bila meno, nibaki kwa kibogoyo. Ninatoa ahadi hapa
Msipopata wiki leo.
leo, tusipompiga Mtende 7, tusipompiga Mtende 7, naomba nitolewe meno. Sistahili kuzungumza tena habari za mchezo.
Bwana, ukiwatazama Fountain Gate mnaenda kucheza nao ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na safu bora pia ya ushambuliaji msimu huu. Ukiwa unaangalia akina Edgar William, akina Selemani Mwalimu, akina Salum Kihimbwa, Dickson Ambundo wamekuwa kwenye moto kweli kweli. Ahadi yako unayoweka, hauoni inaweza ikaleta mashaka?
Mimi nataka niseme nawajua vizuri sana, nawajua vizuri sana kuanzia safu yao ya ushambuliaji.
Fountain Gate.
Mtu wa kwanza ana goli 6, sikatai, lakini alikuwa anacheza na timu gani? Alikuwa anacheza na timu gani? Hajakutana na muasisi wa soka, alikuwa anakutana na timu ndogo ndogo huko, ndio maana aliweza kucheza na kufikia hizo goli 6. Sawa, na ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kufunga goli nyingi, kumbe ilikuwa inakutana na wajinga wenzie. Baada ya hapo ndio timu pekee inaongoza kufungwa goli nyingi pia, mpaka sasa hivi imeruhusu goli 27. Unasemaje kwa Yanga hii ambayo iko kwenye moto hatari, popote na kuunguza, iwe mbele iwe nyuma iwe katikati, Inakunguza. Unamjua Ibra Bacca?
Ndio.
Yule ni beki hatari sana. Popote anaweza kukuletea majeraha, popote anakutia kovu. Sasa unawezaje kutufananisha na huyo mtu? Sisi tunasema hivi, amekuja kwenye uwanja wa machinjio, lazima tummalize na hatuwezi kumwacha salama. Goli 7, nisipopiga goli 7, naomba mashabiki wa Makolo pamoja na Mtende aliyezungumza jana wanitoe meno. Wanitoe meno nisiwe nazungumza tena kwenye vyombo. Kama mimi Uchebe, shabiki wa Yanga namba 1. Na leo bado kitengo changu cha kugawa pesa kwa the man of the match kutoka Yanga kipo pale pale.
Leo tatoa.
Lazima nitoe. Leo tulishaanza kwa Kibwana hapa hapa. Tulimpa zaidi ya milioni 35. Tukamfuata Bwana Mzize Dodoma, tukamtunza zaidi ya milioni 40. Leo anayefuata ana zaidi ya milioni 80. Inatakiwa aondoke nayo. Tunaachaje? Tunaachaje? Sasa taarifa ziende kwa Matende, kwa Mkolo, yeyote aliyopo mbele yetu ni haki yetu. Ila ninachokiomba, naomba nipige magoti. Naomba nipige magoti. Ninachokiomba Makolo, Makolo, popote mlipo, mtutunzie bikira yetu. Makolo, popote mlipo, mtutunzie bikira yetu ili niweze kuitoa mwenyewe mume wako. Usije ukatoa huko. Mwenzio kula viporo sijazoea. Mwenzio kula vibudu sijazoea. Naomba Makolo, naomba, naomba mnitunzie hiyo bikira mpaka nitakapokuja kutoa mume wako, mimi niweze kutimiza hii ahadi. Naombeni sana, msije mkatoa hiyo bikira. Naomba, naomba hii, naomba muipeleke. Na ninamuomba msemaji wa klabu bingwa Afrika Mashariki, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Kamwe, awaambie wachezaji, sisi mashabiki wake nikiongozwa na mimi Uchebe Yanga, kila mchezaji man of the match lazima ale kitita cha kutosha, lazima ale kitita cha kutosha. Sisi hatuna mbambamba, sisi sio watu ambao tunayumba yumba, upepo ukipuliza tumeenda. Sisi pesa tunayo, sisi pesa tunayo. Kama tunavyojivunia kuwa na klabu yenye mapato na yenye sifa kubwa, basi na sisi mashabiki wake tuko vile vile. Lazima tufanye maajabu, na sio sisi hatujazoea kutoka uwanjani tunanyenyekea kama kuku wenye videli. Sisi tukitoka uwanjani tuko na vibe juu sana, vibe la maana, tunashangilia popote tunapopita, mtaani wanatuogopa.
Bwana, shukrani.
Asante, asante.